Yesu, niko mbele zako. Oh, Baba, ninataka Baba, ninataka Baba, nakuhitaji leo, ninataka Baba, oh.
Mgomo mkubwa, Mungu akawaacha kwa sababu ya Akani kuchukua vitu vilivyowekwa wakfu. Vitu vilivyowekwa wakfu ina maana ni malimbuko au ni fungu la kumi. Sasa watu tuangalie watu wanaopinga taratibu zetu hapa. Twende katika sifa sita za mwamini. Tukianza tusema kwamba wanaokubali na utaratibu wote wanyoshe mikono. Una habari kwamba watatuangusha? Nani anatetemeka na kuogopa na kusema kwamba leo mchungaji alisema kila zamu ya wanaidara twende mapema ibadani saa 1:30 tuwe tumeshafika? Hilo tu peke yake. Shetani ana watu wengi hapa. Na bado wanasema Bwana asifiwe, bado wanasema wameokoka, lakini wako kwenye kundi la waasi. Uko kwenye kundi la waasi. Sikwambii kwa nguvu kana kwamba nikuogopeshe, ujipekulie andiko wewe mwenyewe. Kwa sababu Mtume Paulo anasema kwamba mtu yeyote ambaye anapinga hakwenda katika utaratibu wa taratibu zetu, huyo mtu anafanya nini? Kama ni malaika afanye nini? Tena mahali pengine akasema kwamba huyo mtu msikubali kumpa hata salamu. Sasa wewe ulioko mahali hapa umemwasi mchungaji wako hapa, je, utamtii Yesu usiyemuona? Je, tupige kura hapa, waasi ni wengi au ni wachache? Waasi ni wengi. Nani amesikia hofu akasema mchungaji kwa kweli alisema tukue kwenye mitaa? Ujue ni Yesu amesema, sio Kabakaki amesema. Jesus Christ said. Kama hutambui kwamba ni Yesu aliyesema, umekwisha kuwa kwenye kundi la waasi. Maana wale Anania na Safira walikuwa tayari kuonyesha kwamba tuonyeshe kwenye maandiko, tuonyeshe ambapo Yesu alisema kwamba tutaleta vitu miguuni pa mtume. Tuonyeshe Mungu, tuonyeshe malaika. Hata serikali iliingilia kati mpaka wale mitume wakakamatwa. Inakuwaje watu wafe ibadani? Lakini bado waliendelea na msimamo ule, wasema tuwasikilize ninyi au tumsikilize Mungu, si ndivyo waliwaambia? Sasa leo tubadilishe taratibu za kanisa kwa sababu ya mama fulani, kwa sababu ya baba fulani, kwa sababu ya mpendwa fulani. Subiri siku ya kuhukumiwa. Kama hutabadilika leo, imani yako haiko kwa Yesu, iko kwa shetani. Walio na imani kwa Yesu ni wanyenyekevu. Walio na imani kwa Yesu Kristo ni watiifu. Walio na imani kwa Yesu Kristo wanasikia taratibu za mchungaji wao kana kwamba Yesu amesema nao. Kama hujui kwamba Yesu anazungumza, you can go out. Unaweza kwenda nje. Lakini sisi tunaamini Yesu anasema ndani ya mchungaji wetu. Kuamini ni vizuri ukajiondoa mapema, ukaenda katika hekalu la shetani ukaabudu. Hata walioabudu milimani wakaabudu Ashera, hata walioabudu kuzimu waliamini shetani yuko mbele yao, waliamini ni Mungu wao. Biblia inatufundisha mbinu na ufundi wa kumshinda shetani na kuwa na ufalme wa mbinguni katika mioyo yetu. Yesu akamwambia akasema, mnajua kuna nyakati, mnasoma nyakati, mnasema kuna wakati wa mvua, kuna wakati wa jua. Hamjui kusoma nyakati ndani ya mioyo yenu kwamba Yesu hayumo. Yaani katika hilo tu hujajiona kwamba wewe ni mtumishi wa shetani. Katika kuasi hilo tu hujajiona kwamba Ibilisi yuko ndani mwako. Hujajiona bado. Haleluya. Umeshindwa ibada, shetani akakwambia leo angalia mpira, leo nenda kwenye karata, leo nenda kwenye shamba lako. Hujajiona kwamba wewe ni mtumishi wa shetani. Umekula fungu la kumi utoe, umepanda kanisani, neno la Mungu linahubiriwa. Yaani inakuwa ni kama polisi anasema, nani mvuta bangi? Mvuta bangi wako wapi? Wako wapi? Amepanda tu hapo mpaka watakapoanza kucheki kwenye mifuko wakaibuka. Mbona tuliwaita wenye bangi, mbona hukutokea? Hata ni Mungu akasema, Yoshua, panga watu Niliona vitu hivi nikavitamani. Kwani umekataa hapo? Shetani atakuwa na watu wangapi na Yesu atakuwa na watu wangapi? Leo shetani anajivuna kwa sababu ana watu wengi katika nchi, ana watu wengi katika kampuni, ana watu wengi katika familia, ana watu wengi kuanzia watoto wadogo. Kwa sababu waasi ni wengi kuliko walioamini. Waliomwamini Yesu Kristo wanalazimika wao wanyenyekevu, wao watiifu, wanalazimika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini tunaweza tukaona katika Yuda. Katika Yuda ni sura moja peke yake, kianzia mstari wa 5. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Wasiofanya nini? Wasiofanya nini? Je, ni kweli walikuwa hawaamini? Duniani hapa unaweza ukamtafuta mtu, hata ungemkutana na shetani atakwambia mimi naamini. Hata ungemkutana mganga wa kienyeji atakwambia naamini. Lakini Biblia inapofunua kwamba wasioamini, ina maana imani ya kumwamini Yesu Kristo ni tofauti na imani ya dunia hii. Imani ya dunia hii inaweza ikahamisha milima, inaweza ukaamini ukapata nyumba kubwa. Imani ya dunia hii unaweza ukaamini ukapata cheo cha uwaziri, ukapata cheo cha urais, ukaamini ukapata mshahara, ukaamini ukapata mapacha, ukaamini ukapata mtoto, ukaamini. Hiyo ni imani ya watu wote duniani. Kama wanavyonyeshewa mvua, mvua hunyesha kwa watu wote. Hata mchana anaweza akasema Mungu nipe mvua, ikanyesha. Lakini wanaoamini Yesu ni tofauti. Tuko vizuri? Mtu anaweza akasema kwamba niliamini nikapanda ndege, niliamini nikapata gari, lakini muulize habari za kumwamini Yesu, atanywea tu. Imani ya kumwamini Yesu ni pekee. Walimwamini Mungu, lakini imani ya kuamini kwamba Mungu anaweza akazungumza ndani ya mtu, kuamini kwamba Mungu ninaweza nikatoa hii sadaka ikawa imeandikwa mbinguni, hiyo ni imani. Unaamini kupata nyumba, unaleta taswira katika ubongo wako na kuonyesha picha ya nyumba, lakini kusema nimetoa 500 naamini ziko kwenye nafasi yangu mbinguni, imani hiyo nayo? Kama ungekuwa naye wangekuwa wanatoa wangapi sadaka? Wanaamini kwamba nikienda ibadani mimi naweza kupata mke, naweza kupata nyumba, nikienda ibadani naweza kuwa mtu aliyeokoka. Lakini imani ya kumwamini Yesu haipo. Ungeliamini kwamba wanaomwamini Yesu wakitoa shilingi 500 zinaenda kwenye akiba yao mbinguni, wanaoamini hivyo wanyoshe mikono. Wengine anaanza kuangalia wengine walionyesha ili anyoshe. Shusha. Hiyo ni imani ya kumwamini Yesu. Inaamini nikitoa nimeweka kwenye hazina wapi? Kwa sababu Yesu alisema kwamba jiwekeni akiba wapi? Mbinguni. Basi unaona, je, kuna ngazi hapa? Kuna ngazi hapa tunayopanda tukaweka mbinguni? Umewahi kuona mtu amepanda ngazi anaenda anaweka? Ni hiyo ni imani ya kuamini. Tunaamini tukiweka tumeweka wapi? Sasa kwa sababu watu hawana imani ya kumwamini Yesu, wana imani ya kwenda kanisani kwamba ninaweza nikaugua, nikaombewa, nikapona, niende kwenye kanisa lile labda na mimi nitaokoka, nitahesabiwa miongoni mwa walio. Lakini imani ya kumwamini Yesu ni kitu pekee tofauti. Ndio maana wale waliomfuata baada ya kuondoka walitawanyika wakamwacha. Bado Yesu aliwatafuta watu. Haleluya. Wapo watu wengi hapa duniani na wanaamini lakini hawana imani na Yesu. Ndio maana Yesu aliinua mtoto mdogo, mkipokea ufalme wa mbinguni kama mtoto mdogo huyu. Unaamini bunduki inaweza ikakulinda, lakini huamini kwamba fungu la kumi linaleta ulinzi. Una ulinzi wa neema ya watu wote. Imani ya watu wote ni kuamini kwamba mimi sio mwizi, sio mchawi, sio nini, ninaamini kwamba Mungu atanilinda. Utalindwa tu. Lakini kuamini kwamba waliookoka Mungu alisema atatufungulia madirisha mbinguni na Ulinzi wa Mungu, lakini hawana imani na ulinzi wa ziada wa kutoa fungu la kumi. Wasiotoa fungu la kumi wanyoshe mikono. Unaweza ukakuta wanatupindua hapa, wanajichukulia kiti chao, ndio maana wameogopa kunyosha mikono. Kwa hiyo wanaomwamini Yesu Kristo sio waasi katika jambo lolote. Wale waliokuwa mbinguni, wale malaika walimshinda shetani kwa neno la Mungu. Maana yake neno la kutoa fungu la kumi wameshinda, neno la ibada wameshinda, neno la utii wameshinda, neno la unyenyekevu, katika neno la Mungu, si katika ufundi wa mdahalo kwamba ana maneno ya Mungu mengi tu. Walishinda kwa neno la Mungu lilivyosema, tuhukumu katika neno la Mungu. Anatokea shetani anasema huyu ni wangu kwa sababu hatoi fungu la kumi, si neno la Mungu. Anamweka pembeni, anakuja mbele zake, huyu asiyehudhuria ibada akaenda kwenye karata na mpira, anamweka pembeni. Kwa hiyo unajikuta shetani amekusanya watu wengi, wanaposema huyu anamwamini Yesu, huyu ni wangu huyu, kwa sababu shetani anafahamu kuna watu wanne. Kuna Wakristo jina, anaitwa mlokole jina, mwiegiti jina, Mpentekoste jina, lakini katika matendo ya Pentekoste, matendo ya EAGT hana sifa yoyote, anaweka pembeni. Anafahamu kuna watu waabudu miungu ya mababu zao, anaweka pembeni. Anafahamu kuna watu ambao wanasema kwamba sisi hatuendi kwenye dini yoyote, tunakaa kwenye imani kwa sababu dini zote zina kasoro, hawaendi popote hao. Anajua hao ni wake, na anajua kuna watu ambao wamechanganyikiwa, si moto wala si vuguvugu. Kwa hiyo Mungu anahitaji watu ambao wanamwamini Yesu Kristo. Haleluya. Hili ni kundi ambalo la watu walioshindwa. Katika Yuda, twende mstari wa 6. Walioshuhudiwa, maana mstari wa 6 katika Yuda, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyo wa huzuni, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawalishindwa kulinda enzi yao, hawakulinda nafasi yao. Leo Roho Mtakatifu anaweza akakwambia leo ni zamu yako kwenda kanisani, leo ni kufagia, leo wewe ni shemasi, leo wewe utaenda kwa mchungaji, leo wewe utakwenda kupanda maua. Enzi yako wewe, zamu yako wewe, Roho Mtakatifu amekupa wewe nafasi ya kuokoka, ukaichezea. Watu wako nje huko, wako nje huko, shetani anawatafuna na uzinzi na ukahaba na uharibifu. Umepata nafasi ya kuokoka. Ukipata nafasi ya kuokoka, Roho Mtakatifu leo anakuambia peleka maji kwa mchungaji, nenda ukaleke kanisa, nenda ukafanye hiki. Ukachezea nafasi hiyo, ukawa na uwezo, siwezi kutii mimi, siwezi kunyenyekea mimi, siwezi kutii mimi, siwezi kutii mimi, ukafanya ya kwako. Pendwa katika Bwana, hawaku enzi yao malaika, kazi yao malaika. Wengine waliambiwa wao wanainama, wanainuka, wanainama, wanainuka. Wengine walipewa nafasi ya kusema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wengine walipewa nafasi ya kuwa wanafanya hivi mbele za Mungu, mabawa yao hivi hivi tu. Sasa wakasema sisi tutazidi kuinama na kuinuka mpaka lini? Tutainua kiti na sisi mpaka juu Bwana. Sasa wewe unaweza kusema kutengeneza, kufua nguo kwa mchungaji, kudeki kanisa, kupanda maua, chama, CCM, oh, kwa mama, wanawake, tumechoka. Hivi ni vya kwao, hivi vya WAEGT Kagera B. Enzi yako usipoilinda utakwenda na shetani. Maana dhambi tunaambiwa ni nini? Na hawa kitu walichokiasi ni nini? Kulikuwa kwa kwenda kulima shamba la mchungaji hapa? Kulikuwa kwa kwenda kufua nguo kwa mchungaji? Malaika mbinguni wanafanyaga nini? Wanakaaga tu kama wabunge hivi. Wanafanyaga? Biblia inatuelezaje? Kuna kusifu, kuna kuabudu, kuna kuinama, kuna kuinuka, kuna kufanyaje? Wewe usione hapa tunainuka tunafurahi, wengine wameangalia tu. Wanasema hivi, hao wameshiba nini? Wanafikiri eti wanamchezea mchungaji.
Wanaabudu mwanadamu hapa. Sisi tunainuka kwa ajili ya Yesu aliye ndani yake, sio kwa ajili ya mtu. Hadi kumshangilia Bwana. Eti wanamshangilia Bwana, kwani wamemwona wapi? Wanamshangilia mtu. Yaani anawaangalia tu, anawaangalia kwenye miwani ya ulimwengu wa roho. Hicho ndicho kilichowatoa kule mbinguni. Duniani wao unaambiwa fua nguo, fagia, panda maua, fanyaje. Lakini wale waliambiwa inama, inuka, inama. Tena waliambiwa tu tayari. Hakuna mzee wa kanisa aliyekuwa anawaamrisha wao, walishaambiwa kwamba kazi yao wewe ni kusema mtakatifu mtakatifu bila kukoma. Haya. Wakasema sisi tutasema mtakatifu hii mpaka lini jamani? Na hata jangwani wana wa Israeli walisema sasa tutakula haya mandazi yasiyobadilika mpaka lini haya? Maandazi yasiyo na amira. Ndio tuendelee kula ambayo hayakukaangwa. Hapana, wewe Musa, wewe hamna. Hii umetuchosha wewe, unatuweka hapa tule mandazi haya mpaka lini? Walifika Kanaani. Sasa hivi wewe mwasi, unafikiri wewe Mungu ndiye atakuwa ni wa maana kuliko Waisraeli wote? Mungu atakuwa na wewe ni wa maana kuliko Yesu aliyekuwa mbinguni? Hawa sio ilinda enzi yao. Tukienda katika mtiririko huu tunapata mambo mengine ya ajabu hapo. Mstari wa 7, kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imekuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele. Hawa wanaadhibiwa katika moto wa milele kwa sababu walianzisha ndoa za jinsia moja. Masodoma hizi ndiyo maana yake, yaani wale wafiraji, walawiti, watu ambao walitaka kuvamia hata wageni wa Lutu waweze kuwafanya usodoma. Yaani walifanya madhambi kama ya leo. Unashangaa eti watu ni wasomi, maprofesa, ni wataalamu, ni watawala, eti wanahalalisha ndoa za jinsia moja, walaaniwa na Mungu mwenyewe katika neno lake. Haya ndiyo yanaleta korona, haya ndiyo yanaleta magonjwa yasiyopona. Watu wangelitubu na kufahamu haya yote yanatokana na uasi. Watu wanahalalisha kulala na wanyama, kulala jinsia moja. Hii ndiyo balaa chini ya jua. Kwa nini Mungu asiadhibu? Leo kanisa tunahitaji kushinda uasi. Wale wanaomwamini Yesu Kristo watashinda usodoma, watashinda uasi, watashinda uasherati. Nani aonekane kama sio mwasherati, sio mzinzi? Na huwezi ukasema si mzinzi wakati wewe ni mwasi. Nafasi ya mwasi na mzinzi yote ni sehemu moja. Leo ulimwengu umeharibika, unawayawaya. Asante Mungu kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli atangazaye ya kwamba watu wamwabudu Mungu, wamwombe Mungu, akithibitisha maandiko. Leo ulimwengu wote ungekubali neno hilo, ni kwa sababu kila mmoja anataka utawala, kila mmoja anataka kushinda, ili isije ikaonekana kwamba fulani ndiye aliyesema jambo. Lakini kama isingelikuwepo roho ya uasi, dunia nzima wangesema popote, kila mmoja mtu alipo asimame na tukubaliane na ujumbe huu wa Dr. Magufuli, wote tutamke kwamba tunamwamini Mungu na tangu leo korona haipo. Korona ingeliondoka. Lakini kwa sababu ulimwengu umejaa uasi na wanasayansi wanaozidi kutumia ushetani wao kukoroga koroga na kuchanganya mambo, wengine na kutumia hewa, wengine kutumia madawa, wengine kutumia mbinu za kila namna, wengine hata kuuza magonjwa wakidhani ni tiba. Roho za mashetani imejaa. Shetani anawafunulia vitu vingi. Unaweza ukachoma shindano kumbe umechoma korona. Unaweza ukapewa kidonge kumbe umepewa ukimwi. Unaweza ukapewa kidonge kumbe umepewa TB. Kila nchi inapambana kwamba nani bingwa, nani bingwa. Wakizidi kwenye bunduki wanaingia kwenye madawa, wakizidi kwenye madawa wanaingia kwenye magonjwa. Ila kwenye wale, yani mbinu zote ni nani awe mtawala, nani awe na uwezo kuliko mwingine. Haya ni roho ya uasi wa shetani, atawafunulia kile na kile. Lakini wale watakaobaki upande wa Yesu Kristo, wakati haya yote yanakusanya watu wa Mungu ili Yesu Kristo aweze kurudi kuchukua kanisa lake. Atakukuta wapi wewe? Wewe unayeshindwa tu kudeki kanisa, umeona kinyaa kwenda kudeki kwa mchungaji wako kule mbinguni, ukiambiwa kwamba utakuwa unainama unainuka, na ndivyo itakavyokubali. Yesu amekupima kwa kufua nguo, umeshindwa.
Amekupima kwa kudeki kanisa umeshindwa. Amekupima, amekuletea mzee wa zamu hapa. Mzee wa zamu sema kesho watu wote waje tupatie magumu. Wewe unafikiri umeshindwa kumtii mzee wa zamu hapa? Unafikiri Mungu ndiye atasema karibu kwangu kwa sababu umemasi huyu? Anasema usipowasikiliza wanadamu walioko duniani, hata angelifufuka Musa. Si ndivyo alivyoambiwa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukawa kwenye mkutano wa Injili ukaita watu waje mbele kuokoka. Unashangaa watu hawaji kuokoka, unasema hivyo hawakunielewa au wenye dhambi hawapo. Shetani anavyowazuia huko nje na ndani ndivyo anavyozuia hivyo. Hivi Yuda huyu mpaka Yesu anasema huyu naye chovya naye ndiye asingelitubu, mbona wewe hujatubu? Hivyo wala hakuna tofauti. Kadhalika na Hawa katika mstari wa 8, katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Anayekataa kutawaliwa ni nani? Anayekataa kutawaliwa ni nani? Ukienda kila familia kwa kutawaliwa, wapo hawapo? Wasiotaka kutawaliwa nyosha mikono juu. Wanajifahamu ni wengi, hawawezi wakanyosha. Nani anajua mipaka yake hapa? Bwana Yesu asifiwe. Anayejua mipaka yake yeye na wazazi wake, yeye na mume wake, yeye na kiongozi wake, haipo leo. Kila mmoja alipojazwa Roho Mtakatifu, kila mmoja aliposema kwamba nimeokoka, hakuna anayejua mipaka. Kila familia, kila kampuni, popote yako magomvi. Kila mahali palipo na watu wawili, magomvi yapo. Wanachogombania ni nini? Wanagombania nafasi, nani awe, nani amiliki, nani aonekane yuko juu. Si ndio maana yake? Si ndio maana yake? Ndicho kinachogombaniwa. Kwa hiyo hata ungenienda kwenye kampuni hii, kinachogombaniwa ni cheo. Kwa nini watu wanauana? Kwa nini watu wanaua wazazi wao? Kwa nini watu wanaenda kuzimu? Nani awe na uwezo kuliko mwingine? Si ndio maana yake? Kwa nini watu wanauana? Watu hawataki kutawaliwa, watoto hawataki kutawaliwa, kila mmoja anataka kutawaliwa, wanawake kwa wanaume. Hii sasa huko mbinguni kilichosababisha malaika kuporomoshwa kuzimu ni nini? Si ni kukataa kutawaliwa? Sasa nani ambaye anamwamini Yesu Kristo? Aliye na imani ya kumwamini Yesu Kristo ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Walio na imani ya kumwamini Yesu Kristo ni wanyenyekevu, wanaitwa Christian, yaani watu walionyenyekea. Ilibadilishwa I, ule umimi ulibadilishwa, ilipokunjwa ikazaa neno Christ, mpako wa mafuta, mtu aliye laini, mpole, mnyenyekevu, tunda la Roho linapatikana hapo. Lakini katika uhai shetani alisema I, mimi nitainua kiti. Yesu akasema, akapinda ile I, akashuka mpaka kuzimu, ile I ikapindwa. Kwa hiyo kila mtu anashindwa wokovu kwa sababu I yake bado imesimama, hajakubali kuwa Christian, bado ameisimamisha. Anasema I, mimi ndio niende kwa mchungaji, mimi ndio nipige makofi, mimi ndio nifanye hivi, mimi yaani mimi nilivyo hapo ni eti nije hapa saa 1:30 eti na mimi nisimame hapa, mimi niamrishwe na Kabakaki mimi, si ndio maana yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Kesi nyingi ziko kwenye umimi. Kesi nyingi za ndoa ziko kwenye umimi. Kesi nyingi huko kiwandani ziko kwenye umimi. Kesi nyingi katika tawala zozote ziko kwenye umimi. Nilifanywa hivi, mimi ningefanywa hivi, mimi. Lakini wale wasiotaka kutawaliwa, wasioika enzi zao, wanafananishwa na wale malaika walioporomoshwa kutoka mbinguni wakaenda kuzimu. Haleluya.
Na tunaona Mtume Yohana alisema kwamba huyo mtu amenena maneno mabaya juu yetu, tukija huko hatukubali mambo yake. Huyo ndiye atiye. Na watu hapa wanatukana mambo wasiyojua. Wanatukana taratibu za misingi ya imani, wanatukana mambo ya miko, wanatukana taratibu za kanisa letu, wanatukana taratibu, wanatukana, wanakaa makundi makundi, wanaanza kutukana. Alafu wanaingia kanisani wanasema sisi tumeokoka. Ndio maana tunajifunza imani ya kumwamini Yesu Kristo. Nikakueleza siku moja kwamba hebu tufanye tubu na kujihadhari na mwenzako ili baadaye ndipo tuje tuwe mwili wa Kristo. Huyu unayekwenda kuunganika naye yuko katika kundi lipi? Leo watu wanatukana mambo asiyojua. Unaweza akakaa hapa akatukana taratibu zote za kanisa, akatukana wazee wa kanisa, akatukana idara, akatukana mchungaji, akatukana, wakakaa makundi wakaanza kuongea. Alafu baada ya hapo wakajipangusa midomo, wakaja ibadani wakasema sisi tumeokoka. Hapa ndio maana Mungu anasema nasi ili watu watubu mapema kabla ya Yesu Kristo kurudi. Naomba tusimame. Tukifunga macho yetu, kila mmoja atafakari mwenyewe. Tuna imani ya kumwamini Yesu Kristo, lakini silaha kuu